Thank you very much.
By the way, hongera, tumeiona albamu yako na mtazamaji tumempa moja ya nyimbo ambazo zipo, na bado kuna nyimbo nyingi tunaendelea kupiga story tufahamu mengi kuhusiana na wewe.
Ndio.
Ukiachana na albamu hii, nini mipango yako? Sababu sasa hivi hii 2023 tumepata albamu moja, tunategemea albamu nyingine mwaka huu au mwakani.
Okay. Swali nzuri. Nani albamu hii inatoka hii mwaka, ninasubiri baada ya miezi kama 6 7. Naanza deja kuambia mafanzi ingine albamu yenye iko nakuja. Albamu iko nakuja ni albamu yenye iko ni tutakuwa nitasema kama international mu niveau yetu ya Afrika.
Okay.
Juma ile album niko na andanda ni collab ya mimi na H Baba. Mwa ile album na kuna anda collab ya mimi na Christian Bella, tulikuwa studio jana.
Okay.
Ya mwa ile album niko naanda collab ya mimi na nani ni nani huyu
Utawakumbuka.
Sio mbongo. Ni msanii wa nani wa Uganda, Eddie Kenzo.
Eddie Kenzo.
Eddie Kenzo, okay.
Eddie Kenzo ya. Niko naanda pia collab na mimi na Eddie Kenzo. Najua Mungu atasaidia. Pia Baba Levo kuna kazi tulikuwa tunatumika hatukuimalizaga. Najua unasema Baba Levo anacheka. Kumbuka vituko vyake. Ya, kuna kazi tuko tunafanya baba, tulifanya Baba Levo mwaka jana tukumaliziaga.
Okay.
Sitarudi hatujamaliza. Ya, najua na ile nayo itakuwa.
Haufikiri kufanya wimbo na Harmonize?
Harmonize
Sidhani.
Bo, nikipata hiyo nafasi ndafanya.
Unafanya naye kipindi upo na Kajala ama bado hujakuwa na Kajala?
Nikipata Sasa yeye kama atakia atasirika juu na sasa mimi niliwachonganisha na Kajala. Pako kazi, pako mapenzi. Ni vitu viwili tofauti.
Kwa kwenye kazi, Bwana unadhani hata kirahisi rahisi atakubali kwamba ufanye
Pako kazi,
Yaani imetokea kwa mfano wewe umemchukua Kajala alafu unafikia Harmonize anaweza kukubali kufanya na Kajala collab.
naye collab?
Nikimlipa pesa atatumika.
Okay.
Ya, nikimlipa pesa atatumika. Sema
Na hizo pesa utamtumia Kajala, nani amlipe?
Kwa kunajua muziki kuna kolabo ya kusaidizana na kuna kolabo ya kulipia.
Yes.
Okay.
Ni kolabo mbili zinakuwa ziko tofauti.
Yes.
Nikimfuata kwa kunisaidia nadhani itakuwa ngumu kidogo.
Okay.
Kama ikitokea mimi na Kajala tunatoka pamoja, unaelewa? Itakuwa ngumu kidogo. Itakuwa ngumu yeye anielewe.
Yeah.
Unaelewa? Lakini hata nikitoka na Kajala kisha nikamfuata nikampatia pesa tufanye kazi, atakatala pesa.
Sema Kajala wewe kumpata ni ngumu, huwezi kumpata.
Tuachie muda, hayo mambo ya muda wake.
Asikia anikata anikata nguvu.
Mimi nakupa moyo kwamba
Wewe huwezi kumpata Kajala.
Mie ndaenda kwake, ndaikala pale asubuhi mpaka magharibi mpaka nimuone anatoka.
huwezi jua, kila kitu kina muda wake. Anatoka na mpaka umuone akiwa anarudi.
Na kisha anarudia. Bwana, vya kukua vikue. Lakini Sitatoka hapa Tanzania siaonana naye na tuyaongee.
lazima uonane naye. Mpaka Wow. Sasa Mr. Champagne hapo
Mimi ngoja kwanza kama wewe. Mimi wewe ukimwona Kajala
tuko pale.
Ukapiga naye picha.
Mtumie.
Nitakuwa nimekaa pale niite
Mr. Champagne. Champagne.
Vijana siku hizi nakwambia hivi. Yaani kwa mfano unafanya kitu ambacho hakiwezekani. Anakwambia niite, nitaka nimekaa pale niite mbwa. Yaani mimi nakutia hasira yani wewe.
Hapa
Unajua, ngoja nikwambie. Unajua kwenye maisha wanasemaga usikati tamaa. Umeelewa?
Jipa moyo.
Mapenzi iko na realite ingine ambayo yenye hauwezi ukaelewa. Unajua
Mapenzi ni kipofu, wanasema kwa lugha nyingine.
Yeah, mapenzi ni kipofu.
Afu unaonekana kama uko serious sana unajua.
Mwanzo tujue ni album kumbe amekuwa mpole, yani umemtouch, umemuumiza.
Kwa sababu unajua
Sawa. Champagne, nikwambie, Champagne, mimi hapa.
Unajua nini? Nampenda yule mwanamke.
Champagne, Champagne. Mimi hapa niko upande wako.
Ndio.
Trust me. And level tamaa usikate. Don't give up.
Asante, yeah.
Nenda kwake akae asubuhi, mchana, jioni, ukimuona ongea naye.
Tamaa usikate.
Kila kitu. Lakini ukipiga picha cha kwanza mtag TC Timothy.
Yeah.
Mtag ili anyamaze kwa muda huo.
Takutaga.
Alafu ukimtag pale andika TC, andika mbwa.
Sawa.
Champagne.
Nikipiga naye picha ndafika na kutag.
Sawa. Sikia Champagne.
Yeah.
Umetaja collab ya Baba Levo, H Baba, umetaja Christian Bella. Sijasikia collab yoyote ya mwanamuziki wa mwanamke wa Tanzania ama hata hiyo Uganda. Kwa nini haufikiri kufanya collab na mfano labda Nandy, Zuchu, Maua Sama?
Okay. Yeah, okay. Unajua mie kwanza kwenye mziki sina watu ambao wananishimamia kihivyo, wenye wanatia pesa nyuma yangu kwa kusema seme tunatia pesa kama management, tunamsapoti Mr.
Okay.
Champagne. Unajua vitu vingi ambavyo mimi nafanya nakuwa najituma mimi mwenyewe
Okay.
Okay.
kwa nguvu zangu mimi mwenyewe.
Sure.
Unaelewa ya? Unajua hata kuja huku, unaelewa sometime hoteli nakuwa nafanya mimi mwenyewe, ni ile mapenzi niko nayo kwenye muziki.
Okay.
Okay.
Napenda muziki pia napenda kazi yangu. Nataka niende mbali zaidi. Nakuja kwa hiyo swali. Unajua Zuchu iko management. Pia mimi ni kama mtoto wa Wasafi. Juu mimi na Wasafi ni kama yake, kama Wasafi iko na watu ambao wanaisupport sana upande wa Burundi. Mimi ni wa kwanza. Na kwa kusema ni fine collab, sio kusema juu niko upande wa Wasafi sana, maana yake nikisema tu collab inafanyika. Kuna vitu ambavyo vinahitajika. Unaelewa?
Yes.
Juu ile collab ifanyike. Unaelewa? Sasa management sio kiurahisi hivi kupatia collab tu hivi hivi.
Okay.
Yeah,
Unaona?
Naelewa.
nakuelewa.
Lakini nikisema Christian Bella, unakuta Christian Bella mara nyingi, Christian Bella ni brother. Kuna vitu vingi yenyewe ananisaidia.
Okay.
Unasikia nikisema H Baba, H Baba kuna vitu vingi yenyewe ananisaidia. Unaona ya, na nikisema Baba Levo, Baba Levo naye kuna vitu vingi yeye ndio anakuwa ananisaidia.
Okay.
Okay.
Unaona yeye. Sasa wakina Zuchu wako management, unaona yeye haitakuwa kiurahisi tu hivi nifike, unaona.
Lakini wewe kwa like matamanio yako unawish kuja kufanya kazi na ambayo inakuwa upande wa Wasafi. Mfano Maua Sama, Nandy, Sarafina. Kwa wewe nani ambaye unatamani uje kufanya naye kazi kabla mwaka haujaisha?
Kati ya Zuchu, Nandy.
Mbali na Zuchu ambaye yuko Wasafi na sababu wewe upande huo. Nikiongelea Sarafina, Nandy, Maua Sama, yani hao wengine ambao kwanza unafuatilia kazi zake, unapenda kazi zake.
Ah, maana ukitia Zuchu maana ndasema tu Zuchu. Kwa hao wadada ndio. Kwa hao wadada wengine.
Yes.
Nandy bala. Nandy kwa ni mzuri wa jana. Lakini afikii nani Kajala.
Ah, kazi kazi, mapenzi mapenzi.
Ni mzuri tu.
Tuko kwenye kazi sasa hivi.
Afiki
Tuko kwenye kazi.
Usichanganyie sasa habari.
Okay. Anafaa kazi nzuri.
Lakini pia
Anaimba vizuri, anafaa kazi nzuri, anaimba vizuri, pia anavalaka vizuri. Yeah.
yes, mimi umemtaja Nandy, lakini kwa mimi hapa TC pata picha collab ya Phina na Mr Champagne. Na ikiwa ni dancing.
Dada mmoja anacheza sana.
Yaani sijui itakuwaje.
Nakatikaga sana.
Yani ni performer.
Yaani hiyo yani show yako wewe na yeye ikiwa ni combine pamoja.
Ni performer.
Sijui hiyo ngoma itakuwaje.
Inaweza kuwa vizuri sana. Sasa nani wa sponsor simu champagne kwa hapa sponsor.
Huyu hapo. Mimi nakwambia ongea nao vizuri utaki. Huyu hapo.
Wewe si unanitenga tenga, wewe si unahamia upande wa kule.
Shauri yako. Chukulia poa, ongea na huyu hapo kwenye hilo swala.
Nisaidie tuimbe na dada pale tu.
Ngoja arudi, yuko South Africa, ngoja
Itakuwa hapo.
Yes,
Iko South Africa.
arudi.
ongea na Phina.
Wewe utakuwa kwa muda gani hapa?
Mimi nabakia na wiki moja tu.
Okay.
Ah, basi
Yeah, nabakia na wiki moja.
Kwa sharudi.
mtapishana. Mtapishana.
Tapishana tutakuwa.
Anyway, tutafanya
Lakini niko naenda ndarudia kuyafanya video ya nani? Ya nyimbo ya nani, ya Yakim, ule boss wa Mboka.
Okay.
Oh, ya Kim.
Ya ndarudia kufanya video. Na aliniambia niifuatilie nijue video ni ngapi. Kisha ndarudia nikifanya video. Na nikirudia maana ndaonana naye. Juu sasa ndarudia nyundo ndamalizia malizia zile collab zangu za mimi na Bella. Mimi na Bella jana tulitia tu vocal lakini hatujamaliza.
Okay.
Okay.
Nani H Baba bado hatujaingia hata studio.
Sawa.
Yeah.
Serikali ya Tanzania ina support sana sanaa ya Tanzania.
Ndio.
Rais wa awamu ya sita Mama Samia sasa hivi katika kuboresha zaidi wasanii wote wa movie, wa kuimba nini, ameshawekea ukienda kujielezea unataka mkopo, unataka kufanya nini kwenye sanaa yako, unapewa. Vipi serikali ya Burundi ina support vipi kwa kiasi muziki wa Burundi?
Yeah. Wa Burundi. Unajua kwanza, unajua nchi zinakuwa ziko nchi mbili tofauti.
Okay.
Na pia gisi ziko nchi mbili tofauti, kila nchi ina changamoto yake.
Okay.
Na ya Burundi, Tanzania hamjawahi kukutana na mambo ya vita. Ya, lakini ukisikia Burundi waliwahi pata vita, Kongo, unaona ya.
Na wanaenda na kila kitu siku kwa siku.
Okay.
Yeah, huku kimuziki wasanii kwanza walishaga jipanga.
Okay.
Na serikali mbele iingie kwa kusapoti watu. Inatakiwa kwanza nyinyi wenyewe wasanii mujipange kwanza.
Muonyeshe nia.
Inabidi muwe kwanza mnajipanga. Mkishajipanga serikali muwe na umoja kwanza, afu mujipange nyinyi wasanii, serikali itawasaidia.
Muwe mna umoja. Okay.
Sasa ila wasanii wa Burundi wengi kila mtu ni kama iko kivyake.
Okay.
Unaweza ukasikia leo walipanga tusikilizane hivi na hivi, umoja anajitoa anafanya vyake.
Okay.
Mwingine leo hivi na hivi na hivi. Sasa mnataka serikali wasaidie aje? Serikali ya Burundi iko tayari kusaidia wasanii. Inapenda kwanza wasanii. Hata ukiona mara nyingi wasanii wanaendaga kuma sherehe wanaimba nini yeah. Serikali inapenda wasanii, lakini inatakiwa wasanii njoo wajipange.
Okay.
Wajipange kwanza, baada ya kujipanga kisha serikali itawasaidia.
Okay.
Yeah. Ndio kuna utofauti fulani.
Sawa.
Ndio.
Kwa wasanii ambao wanachipukia Burundi ambao ni upcoming, good performer, mrembo, mzuri, nani kwa mfano sasa hivi?
Kwa wasanii wanawake.
Wa kike.
Wasanii wanawake kwa sasa mwanamke ambaye iko vizuri, kuna dada anaitwa nani, Esther Nish.
Esther.
Esther Nish. Kuna wenye wanamzidia uzuri. Unaona eh? Lakini mie nasemaga ukikuwa tu binadamu uliumbiwa na Mungu. Sikuoni kama uko mbaya. Uko vizuri. Sa muonekano wetu ya si binadamu ndio tunakuwa tofautisha, tunasema ewa huyu yuko na mwili ya mzuri kweli. Huyu yuko na midomo ya mzuri. Huyu anachekaka vizuri, unaelewa? Yeah, lakini kwa kuimba anaimba vizuri sana.
Okay.
Anajua imba, anaimba fresh. Ila kwa muonekano ya uzuri. Kuna dada anaitwa Mona Walda. Ni mzuri ukimwona, yani ni mzuri ajabu. Iko
Zaidi ya Kajala.
Anamzidi Kajala.
Hapana. Kajala. Kajala ni mtu wa ajabu ule. Mwa Kajala mnamsikia kwanza hai. Ule dada, mnamwangalia, mnamuona kwa kisiko.
Yaani wakati anamuelezea Esther na Warda alikuwa yuko very down. Vuka swala la Kajala.
Ah, Kajala ni wa ajabu.
Kweli Kajala amefika kweli.
Kajala ni wa ajabu sana.
Wewe Kajala umempendea nini? Yaani kuna kitu gani ambacho kwa Kajala ukikiona
Ambacho kwa Burundi kwa havipo labda?
Okay, sasa nikasema kwa Burundi havipo. Burundi kuna wanawake wazuri. Lakini kwa ukipenda mtu haumpendi aseye juu huku mimi namkosa.
Yes.
Na unaweza kumpenda mtu kutokana na gisi roho yako ndio inakutuma. Unaona si binadamu.
Kwa ni roho.
Roho ndio inatutumaga.
Roho ndio imetaka yani, haijui.
Kuko sasa unasemaga huyu alinikosea. Binaisha tu leo.
Shout out sana kwao kwa sababu wamefanya kitu cha tofauti kidogo. Na sisi tumependa kwa sababu leo tulikuwa tunataka utulivu
Yaani
Yeah.
wa roho na moyo umetulia.
wamemfanya Champagne ametulia.
Nimetulia.
Lakini pia tuanzie hapo, hii tatizo ni nini? Ilikuwa ni idea ya nani kwanza?
Idea yangu.
Idea yako.
Idea yako.
Yeah.
Kwa nini ulifikiria kupoa kwenye hii ngoma?
Yeah, unajua mi mara nyingi nakuwa nafuatilia sana zile miziki za zamani za wakina Luambo, wakina Madilu.
Okay.
Mario nalembie. Unasikia sema wakosi kama wanaongea, sometimes anaongea sijui. Yeah. Nikafikiria nikasema kwenye album kuna style nyingi nimefanya. Kwa nini sifanye style kama ya kuongea yani? Ilikuwa ya kuongea. Nikafikiria tena nikasema ibaki ya kuongea tu. Okay. Kwa nini sikuwe kama nauliza mtu swali afu mtu ananijibia swali, ananijibia kwa majibu.
Okay.
Nikafikiria nani nitafanya naye. Sasa Mkombozi ni msanii ambaye mimi nakuwa namkubali sana. Hii na collab ya pili tumefanya naye.
Okay.
Okay.
Anajua unaweza kumuuliza kitu anakupatia majibu ni hapo hapo. Nikafikiria nikasema okay sawa, namtafuta sasa Mkombozi, yeye ananijibia mimi kwa kurap, namuuliza kwa kusema, lakini yeye ananijibu kwa kurap.
Okay.
Okay.
Nikafikiria tena ni nani anaweza kaniimbia chorus nzuri kashimama fresh. Nikamchukua Mr. Gav. Ni msanii wa Kongo pale Uvira.
Yes.
Okay.
Anajua imba, anajitahidi, semi sana, nisikie sema sana juu. Kuna wa RKD, kuna wanani. Anajitahidi kwa kuimba, nikamchukua naye. Ndio nikatulia sasa. Sasa tulifika studio, msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Kuna maswali nyingine nilikuwa nauliza yenye Mkombozi ananiambia sinaweza nikamuuliza.
Okay.
Kuna majibu na yeye pia alikuwa anajibia, namwambia unaweza ukaijibia hivi.
Okay. Kwa hiyo ina
Pia
Okay.
maana mlishirikiana.
tulishirikiana na Gave, naye Mr.
Yes.
Gave naye analeta mawazo yake, tunachangia changia hivyo.
Maneno.
Mpaka gisi tulimaliza, lakini mawazo kabisa ya kwanza kusema nifanye hiyo ngoma ni mie.
Ni wewe. Kwa style hiyo ni wewe, lakini
Okay.
Yeah.
nyimbo kukamilika kuisha ilikuwa ni wewe.
Tulichangia kwa pamoja.
Nice.
Sawa. Sisi tunakushukuru sana Mr. Champagne.
Na pia na
Tunakushukuru kwa kukupata kwa sababu ni mara ya pili sasa hivi unakuja kwenye showcase.
ndio.
Ingawa hutaki kuwaleta wanamuziki wenzio wa Burundi, walete hapo kwenye showcase.
Yeah,
Kama huyu Gave umesema anaimba Mkombozi,
kama Mr. Gave. Yeah, watakuja.
Shako,
Na watoto wa kike sio wanaume tu, watoto wa kike wazuri walete kwenye
Na watoto wa kike
S Nish,
showcase.
na wa kike Estanish.
somebody Nish, huyu amesema Esther Nish. Yeah.
Yeah. Watakuja, watakuja.
Hii ni mara pili na kila swali kumpa kwamba mwanamuziki gani wa Burundi kwa wanawake anafanya vizuri, anamtaja Esther Nish. Na maswali nina question mark hapo Mr Champagne, kulikoni?
Yeah, napenda anaimba vizuri. Anaimba vizuri sana.
Kulikoni? Mara pili unamtaja.
Yeah, anaimba vizuri, namkubali kwa kuimba. Yeah, namkubali kwa kuimba, anaimba vizuri sana.
Okay.
Na kuna siku unajua kuleta wasanii, unajua kwenye maisha ni kama gisi nilisema, mimi nakuwa najituma, unaona?
Namna ya Yes.
Okay.
Najishimamia mimi mwenyewe, nafanya kila kitu, kila mtu yuko na kila mtu yuko na gisi anajitengeneza
Wengine mpaka wabebwe sasa.
Okay.
kimuziki. Kuna mtu anaweza kuwa anafanya muziki lakini hana ile upendo na muziki wake.
Sure.
Kila mtu yuko na gisi anajiweka yeye mwenyewe.
Anajiweka yeye mwenyewe. Yeah.
Okay.
Mimi napenda kwanza kazi yangu.
Sawa.
Pia najituma. Na mimi naweza nikatoka na miguu hapa nikaenda kama mpaka wapi. Juu tu ni juu tu vitu yangu yesa. Unaona eh. Ni hivyo, ni kujituma, ni kila mtu na gisi anajitengeneza.
Neno moja kwa wanamuziki wenzio Burundi wanakutazama sasa hivi.
Okay, benzangu wasanii ya Burundi, mkuye hapa kushowcase mfe kipindi.
Mbinguni.
Yeah, mkuye hapa kushowcase Azam TV iko hapa
Yeah.
Yes.
juu ya ajili yenu wote. Haina roho mbaya na mnasikia kwenye kipindi, mnasikia pia kwenye kipindi gisi wanasema hapa, kwa nini nisileti wasanii wengine wakuje fanya kipindi. Mkuje, iko hapa ajili yenu nyinyi wote, msijibanie, mkuye mtafanya kipindi ya bien. Mais inaomba pia mkifanya kipindi hapa mnakuwa mnakatia kidogo, mnacheza nini, sheri sheri koko koko, unaona inakuwa ni poa zaidi.
Ndio. Yes.
Yes, on ensemble.
Champagne.
Champagne bwana, tunakushukuru sana.
Yeah, pia na mimi nashukuru pia.
Na hongera sana kwa album nzuri yenye nyimbo 12 na zote kali.
Yeah, nashukuru pia na Tanzania napenda sana.
Sasa una album.
Nitasema napenda sana badala ya Tanzania. Nakumbuka kama niko na Kajala hivi.
Champagne.
Hivi sasa mimi niko shemeki yenu.
Kajala Champagne, tuko kwenye kazi. Chana mapenzi.
Ndiyo.
Maliza kazi yako. Instagram, YouTube, una album watu wapi waende kupata
Umeona kama sisi shemeji yetu hizi.
Nishakuwa shemeki yenu. Yeah. Album iko ku YouTube. Jina mnajua inaitwa Mr Champagne. Mr Champagne mnaiandika Mr kwa Kiswahili. Mr kwa Kiswahili. M I S T I tena T A English.
S T A T A A, yes. Mm.
Kisha champagne kama champagne tu, kisha nikiwa champagne ya.
Okay.
Ya na ku Spotify ya Boomplay, Amazon, fasi yote albamu
Yeah.
Digital platform.
ishakuwa ya magia ishakuwa tayari. Na munifollow badada bakaka, munifollow kwa Instagram, hiyo ni hiyo jina, Facebook ya Mr Champagne, munifollow
Mr. Champagne.
Sawa shemeji.
yangu.
Sawa. Sasa hapo umeweza kazi
Sawa shemeji.
Shemeji.
sasa ndio baadaye hapo tutaongelea mapenzi.
Sawa shemeji. Shemeji tunakushukuru sana.
Shemeji.
Asante sana shemeki zangu.
Shemeji wa mchongo lakini bado
Wa mchongo
Nawashukuru sana.
hujakuwa shemeji official.
bado hujawa.
Washemeki zangu nashukuru sana.
Mtazamaji wa Showcase, tulikuwa na shemeji wa mchongo anaitwa Mr. Champagne kutoka Burundi, Bujumbura. Ni miongoni mwa wanamuziki ambao wanajitahidi sana kupenetrate, kufanya muziki kuwa kimataifa zaidi anapotangaza muziki wa Burundi kumix na muziki wa Tanzania, na tunampa support kwa sababu anapambana.
Mm.
Kwa kama unapata nafasi ya kukutana naye, kwa sababu ni mtu ambaye anapambana, inabidi umpe support.
Yeah.
Na tumetoa wito kwa wanamuziki wengine wa Burundi waje nao tuwape nafasi kama ambao tunawapa nafasi watu wengine.
Mhm.
Mimi naitwa Timothy Chelula aka TC aka mtotowamlali Kongwa. Asante kwa wewe ambao umeungana na sisi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka hivi sasa tukiwa tunakwenda ukingoni.
Yes, mimi naitwa Irene Aula, nicheki Instagram kama IK the Host. Shukran sana. Maxi Buku, tukutane showcase ijayo.